Lakini nilishukuru sana kanisa, mnafanya kazi nzuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali itaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika kuhakikisha kwamba ustawi wa Watanzania unaendelea kupatikana. Na napenda nichukue nafasi kupongeza sana kanisa la Wasabato kwa kazi nzuri inayofanya katika mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya jamii, afya, elimu na mengine mengi. Nataka kuambia kwamba mnafanya kazi nzuri na serikali inayoiongoza siku zote itaendelea kushirikiana na ninyi.
Mahali popote pa kazi unapofanya, uwe mwaminifu, uwe mwadilifu, uwe mchapakazi, uwe na njozi, uwe mcha Mungu, uwe na busara. Dunia inataka watu wa namna hiyo. Wasomi waadilifu, wasomi waaminifu, viongozi waaminifu, watu wenye hekima ambao watatoa Afrika katika sura yake mbaya iliyo nayo kwa sasa. Anapokuwa akitekeleza majukumu yake kama rais wa nchi, umulinde, na sio kumlinda tu, umwongezee hekima maradufu. Amekuwa mfano unazungumzwa katika nchi mbalimbali barani Afrika na dunia, na sisi tunaona fahari kuwa na kiongozi wa namna hii. Baba, kama ulivyosema wenye wanyenyekevu utawainua, sasa endelea kumwinua mtumishi wako. Ameonesha unyenyekevu mwingi, endelea kumwinua, mpandishe. Taifa hili lilikuwa likimhitaji yeye, ruhusu alipeleke kule unakotaka lipelekwe. Na Mama Janet Magufuli kwa maombi yake, mashauri na busara yake amemwezesha rais wetu kutenda kazi kama hivi leo. Mama huyu namuweka katika viganja vyako, mulinde na kumtunza kama ulivyotunza akina mama wacha Mungu wa zamani. Anapokuwa anaongoza na mume wake taifa hili, neema yako iwakumbatie, uwezo wako uwe juu yao, wapatie ushindi tangu sasa na hata milele. Rushwa na maovu mengi yaliyokuwa yameota mizizi na kuwa kama sehemu ya maisha. Mungu mwenye haki, wanapotokea watu wenye haki kutaka kung'oa magugu haya, njoo tusaidie tupate kuyang'oa yote kwa pamoja. Tunaomba haya tukijiweka mikononi mwako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.